Kuna slight advantage ambayo anaipata Fiston Mayele. Sometimes ufungaji wa goli sio effort za mtu mmoja. Yako magoli ambayo yanafungwa na effort ya mtu mmoja, unaona kabisa ni individual brilliance ndio imekupatia bao. Lakini kwa sehemu kubwa mabao ya mchezo wa mpira wa miguu yanafungwa kutokana na team play, yanafungwa kutokana na teamwork ambayo inapatikana. Fiston Mayele ni moja kati ya wachezaji wenye quality ya hali ya juu, na hasa kwenye ile standard ambayo tunahitaji ya wachezaji wa kucheza ligi kuu Tanzania bara. Ni top top striker kwenye level ya kwetu na ubora wa ligi ya kwetu. Anapata advantage kubwa moja tu. Mayele pia anacheza kwenye timu bora this season. Yanga Africa ndio timu bora Tanzania hii, wewe unataka au hautaki. Kwa msimu huu Yanga Africa ndio timu bora. Namba hazidanganyi, namba haziko kwa bahati mbaya. Unapocheza kwenye timu bora, wakati mwingine kazi yako ya kufunga inakuwa rahisi, kwa sababu una top top players ambao wanakuchezesha, una top top players ambao wanatengeneza nafasi kwa ajili yako. Kwa hiyo kwa maana ya possibility ya nafasi, Fiston Mayele ana slight advantage kutokana na aina ya timu ambayo anacheza nayo. Lakini utaona kulikuwa kuna fighting spirit kubwa sana kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kuliko mechi za hapa ndani ambazo Simba alikuwa anazicheza, kwa sababu ni Simba huyo huyo anatoka kucheza na Gendarmerie, anamfunga hapa nyumbani, ukimpeleka dhidi ya Coastal Union Simba anasuasua. Ni Simba huyo huyo ambaye anampiga ASEC hapa nyumbani, lakini Simba huyo huyo ukimpeleka kwa Tanzania Prisons Simba anasuasua. Kwa hiyo nadhani kuna ile haja kuna ile hali ya kufanikiwa kupata karibu kila kitu, na utaona namna ambavyo walikuwa wanapambana kwenda nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu ile ndiyo kiu karibu ya kila mchezaji ambaye si mgeni pale Simba, kwa sababu hayo ndio mafanikio makubwa zaidi ambayo zaidi ya 80% ya wachezaji wa sasa wa Simba ndani walishamaliza karibu kila kitu, lakini huko nje walikuwa kama wana deni. So ilikuwa ni msimu mgumu kidogo kwao, lakini wata bounce back, kwa sababu hii sio mara ya kwanza Simba kuweza kuingia kwenye mazingira haya na baadaye akaweza kurejea na kuweza kufanya vizuri. Mchezaji kama John Bocco kwa wenzetu huwa wanafananishwa kidogo na mchezaji kama Cristiano Ronaldo. Ronaldo amerejea Manchester United. United hawajawa na wakati mzuri. Ronaldo mwenyewe, kwa watu ambao tunamfuatilia kwa season 15 zilizopita, of course ndio possibly their best performer this season, lakini sio Ronaldo yule wa miaka 10 iliyopita. Kuna shughuli ambazo hazifanyi kwa sasa, lakini wachezaji wakubwa wote top top players duniani huwa hawaanguki mara moja. Huwa kama ambavyo walipanda. Yaani Ronaldo hakuzaliwa tu amekuwa na uwezo wa kufunga magoli 50 kwa season. Namba zilienda zinaongezeka taratibu, mwisho akaenda juu na akamaintain kwa muda mrefu sana. John Bocco ndiye mchezaji aliyefunga magoli mengi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa records zilizopo kuliko mchezaji mwingine yoyote tangu takwimu zimeanza kuwekwa za ligi ya kwetu. Huko nyuma alishashinda viatu pia vya ufungaji bora. John Bocco ndio our best striker katika season 10 za hivi karibuni aliyecheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Top striker John Bocco katika wachezaji wote wa Kitanzania ambao wamecheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezaji wa mtindo huu huwa haanguki mara moja, ataenda anapungua ubora. Na kwa bahati mbaya amekuwa na bahati mbaya kwa sababu sio tu ameshindwa kufunga magoli mengi msimu huu, John Bocco amekuwa pia na injuries ambazo zimemweka nje kwa muda mrefu sana. Nataka niamini msimu huu John angekuwa yuko fit na akacheza walau mechi 80 kwa 80%, angecheza kwa 80% mechi za wekundu wa Msimbazi Simba, labda asingefikisha magoli 15, labda asingefikisha magoli 17, lakini walau angewapa double figures, walau angekuwa na magoli 10 ambayo ame contribute. Kwa hiyo ulikuwa ni muda mrefu sana, zaidi ya siku 290 John Bocco pasipo kufunga bao si hali ya kawaida, and I'm sure hata yeye mwenyewe ilikuwa inamtesa. Wachezaji wa quality ya kwake, John ni aina ya wachezaji ambao huwa hawaanguki mara moja. Anaweza akapungua ubora, lakini haulali tu na kuamka ukawa na John Bocco ambaye hafungi goli hata moja. John bado atafunga, Labda sio kwa uwezo ule wa jana na juzi, lakini bado kwa uwezo wa leo John Bocco ataendelea kufunga mabao. Hakuna timu yoyote inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara unless hizi mpya ambazo zimepanda daraja msimu huu ambayo haijawahi kufungwa na John Bocco. Timu nyingine yote, Simba wamewahi kufungwa na John Bocco akiwa Azam FC. Yanga wamewahi kufungwa na John Bocco akiwa Azam FC. Wamewahi kufungwa Mtibwa na John Bocco mara nyingi tu. Mbeya City wamewahi kufungwa. Hakuna timu yoyote ukiachilia mbali timu ngeni ambazo zimepanda daraja msimu huu ambayo haijawahi kufungwa na John Bocco. So ukisema kwamba anawajulia Ruvu Shooting, to me big no. John amefunga timu zote zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara ukiachilia mbali hizi mpya ambazo zimepanda daraja msimu huu. Kwa hiyo top players wote duniani huwa wanafunga timu zote. John Bocco kwenye dunia ya kwetu ya Kitanzania ni top striker ambaye ana quality ya kuzifunga timu zote, na of course ameshazifunga timu zote. Na hata hizi mpya ambazo zimepanda daraja, Mbeya Kwanza, Geita Gold, kama wataendelea kubakia kwenye ligi na John akaendelea kubakia kwenye ligi, atawafunga. Ni swala la muda tu. Yanga wamekuwa bora zaidi, wote tutakubaliana kwamba unapokuwa na timu ambayo inakaa mwaka mzima pasipo kupoteza mechi yoyote ile ya Premier League, haiwezi kutokea kwa bahati mbaya. Inatokea kwa sababu umekuwa kwenye kiwango bora. Unapokuwa na timu ambayo ndio imefunga magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote kwenye Premier League, unapaswa kuwapa credit kwamba hawa watu wamekuwa very strong offensively, wamefanya usajili mzuri wa wachezaji ambao wameweza kuwawezesha kuweza kufunga mabao mengi kuliko timu nyingine yoyote. Ukitazama unapokuwa na timu ambayo yenyewe ndio imeconcede magoli machache, imeruhusu nyavu zake kuguswa mara chache zaidi kuliko timu nyingine yoyote, unapata ishara kwamba hawa watu wako bora sana kwa namna ambavyo wanajilinda. Kina Bakari Nondo Mwamnyeto ni aina ya wachezaji ambao hawazungumzi kwa makubwa, labda ni kwa sababu wao hawatetemi wakiwa kwenye idara ya ulinzi, lakini kila tackling ambao wanafanya Bakari Nondo Mwamnyeto angekuwa anatetema, kila interception ambazo anazifanya Bakari Nondo Mwamnyeto angekuwa anatetema, kila clearance ambazo anazifanya Bakari Nondo Mwamnyeto angekuwa anatetema, pengine ndio angekuwa mchezaji ambaye ametetema zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Kwa unaiona ni Simba ambayo kila timu ambayo wanakutana nayo this time ni kama wanacheza dhidi ya Ahly. Yaani ni Simba ambayo kila mechi ambayo wanakutana nayo unaweza ukafikiri hawa watu wanacheza na maybe Esperance, unanielewa? Kwa timu ambazo ziko hapa nyumbani. Huko nyuma kabisa ukirudi ndio utakuta kwenye trend ile ile wanafungwa na Mbeya City, wanaenda mechi ya pili wana draw na Mtibwa Sugar, wanaenda kufungwa na Kagera Sugar bila kufunga goli hata moja. Kwa hiyo ni Simba ambayo kwao this time ni kama kila mechi wanacheza Champions League ya Afrika wakati wanacheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Hawajawa na wakati mzuri. Sehemu kubwa ya senior players wao, wachezaji ambao wamekuwa very potential, hawakuwa na wakati mzuri sana msimu huu.